KTN News.
Na huku hayo yakijiri, kinara wa Azimio Raila Odinga ametishia kufanya maandamano endapo mazungumzo baina yao na Kenya Kwanza hayatozaa matunda. Hayo yanajiri huku upande wa Kenya Kwanza ukiahirisha mazungumzo hayo ambayo yalikuwa yamepangiwa kuanza siku ya Jumatatu wiki ijayo. Dennis Aseto na kina cha masimulizi.
Thank them very much.
Akizungumza katika kaunti ya Siaya kwenye mazishi ya David Omondi aliyepigwa risasi Nairobi wakati wa maandamano ya Azimio, Raila amesema ni lazima mazungumzo yafanyike na kuhitimishwa katika kipindi cha siku 30.
Sisi kama Wanaazimio tuko tayari kuongea, tutaongea na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine.
Huku Wakenya wakiendelea kusubiri mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio yaanze, na wadau mbalimbali wakizirai pande mbili kufanya mazungumzo kwa ajili ya nchi, kinara huyo wa Azimio ameonekana kuyamwagia maji baridi hata kabla ya mazungumzo yenyewe kung'oa nanga.
Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile ingine, na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu.
Yamkini watu 30 waliuawa kwenye maandamano hayo, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa katika kaunti za Nairobi, Kisumu, Machakos na Kisii, kwa mujibu ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Raila akishikilia kuwa walizingatia sheria walipokuwa wakifanya maandamano.
Damu ya wale watu wote ambao wameuawa na hao askari iko chini ya mkononi ya Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sasa maana wao ndio walitoa amri kwa hao askari.
We will keep telling them that we are burying David Omondi today. We are burying the rest. Many are nursing injuries, but we will not tire.
The police came and provoked wananchi and killed them. They used guns, and wananchi had only sufurias on their heads. Helpless people, those who are not armed.
Kwingineko, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Kenya Kwanza kwenye kamati ya mazungumzo, amesema kuwa yatakayojadiliwa ni hoja zilizoorodheshwa wiki hii na kuwa hakutakuweko na mazungumzo kuhusu handshake. Ajenda 5 zimeainishwa kwenye mazungumzo hayo yaliyokuwa yameratibiwa kuanza siku ya Jumatatu.
You will hear what they call broadly inclusivity. Inclusivity is nusu mkate. That is why they want us to give them a blank check. Lakini ngo, there will be no blank check. The issues that were agreed on are 5 issues. If you don't want to take that, I told them yesterday, please go back to the streets.
Vuta ni kuvute baina ya Kenya Kwanza na Azimio inapoendelea, Wakenya na washikadau mbalimbali wazidi kuwarai wanasiasa waketi kwenye meza ya duara na mazungumzo ili wapate suluhisho. Je, wataafikiana? Dennis Aseto, KTN News.
Mtazamaji, na ule mpango wa Kenya kununua sehemu ya dhamana ya euro ya kima cha shilingi bilioni 2 kwa mara nyingine.